Bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava King Alikiba sasa hivi amevunja ukimya kabisa, yani naye anajibu mashambulizi kama ambavyo wapinzani wake wamekuwa wakitupa mashambulizi kwake. Tuliona alivyokuwa Mwanza, alisema kuwa sasa hivi hata watoe ngoma watoe ngoma watoe ngoma, yeye atatoa ngoma moja tu na itakuwa kubwa kuliko za hao wasanii. Sasa leo kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok ameposti video, na tatizo haikuwa ile video, tatizo ni kile ambacho amekiandika huko TikTok mpaka watu wakawa wanajiuliza, vipi huyu aliandika ni Alikiba kweli? Hii page ni Alikiba kweli? Kizeni kama kila mtu hakuamini kile ambacho King huyo muziki wa Bongo Flava alichokiandika huko TikTok. Lakini pia alichokiandika huko TikTok inahusiana na kile ambacho Diamond aliwahi kukisema wakati yupo kwenye show, sikumbuki ni mkoa gani, lakini hicho kitu alikizungumza Diamond kwa kuwaita wasanii kenge, kuwa hakuna kenge yoyote yule ambaye anamweza kimuziki kwa hapa nyumbani Tanzania.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niambie kitu Kigoma wewe. Hapa katikati ilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hao, nikawatia misumari, misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka misumari, nikaka namba moja mbili tatu, nakuja kenge yote wasogea hapa mpaka sasa hivi na tushamaliza, ndio watu wanaanza kusogea.
Sasa imepita muda mrefu sana na King wa muziki wa Bongo Flava naye amekuja ameposti huo ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok kwa kuandika hivi: Nakumbuka kuna mjusi kafiri aliongea kuhusu kenge. Well, it should be ready for what is coming. Hater. Alafu aweka hashtag ya hater finally Alikiba King Kiba. Yana anasema kuwa anakumbuka ama amekumbuka kuwa kuna mjusi kafiri aliongea kuhusu kenge. You understand? Sasa hii mjusi kafiri baadhi ya wadau wamehusisha na kile ambacho Diamond alikizungumza ama alivyowaita wasanii kenge, kuwa hakuna kenge yoyote yule ambaye anamuweza kimuziki. Sasa yeye Alikiba amekuja na kuandika hivyo kuwa anakumbuka kuna mjusi kafiri aliongea kuhusu kenge, well it should be ready for what is coming. Pazito. Hii ina maana kuwa Alikiba sasa hivi hataki tena mambo ya kuwa mpole, mambo ya kuonekana yeye ndo mtu mkimya haongei. Sasa hivi naye ameamua kuonyesha makucha yake, anakwambia anakumbuka kuwa kuna mjusi kafiri. Kwa hiyo kwa mara hii amemuita Diamond aise pazito, yani vita inaenda kuwa nzito sana. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment na uniambie unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho King wa muziki wa Bongo Flava amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok. Mimi naitwa Nicky Tozi. Kabla sijakuacha, acha nikupe mchongo, kwa sababu PMBet wanapenda maendeleo yako, wanataka umiliki pesa nyingi, lakini pia wanataka uendeshe gari zuri, na ili upate hivi vyote unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Kacheze ama katoe mikeka mingi zaidi ili uweze kujishindia gari aina ya ST. Lakini pia kwa wale wanangu wacheza games, kuna Aviator, wacheza casino live kule unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, lakini pia kuna gari inaitwa Jetour Dashboard. Kazi ni kwako, usiseme nikitoza kukwambia, mimi nimeshakwambia. Mpaka baadaye, bye bye.